Siku ya jana kuna video clip ambayo ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha star wa Bongo Movie Irene Uwoya na star wa Young Africans Fiston Kalala Mayele, mfungaji kinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 akiwa na Irene Uwoya katika gari ambapo walikuwa wapo katika mizunguko yao. Lakini kubwa zaidi ambalo limekuja kujulikana siku hii ya leo ni baada ya Fiston Kalala Mayele kuposti picha akiwa na Irene Uwoya wakiwa indoor. Hizi ni picha ambazo ni za location kwa ajili ya kufanya tangazo, na tukumbuke huu ni msimu wa Christmas na mwaka mpya ambao wengi wanatarajia kuwa na shamra shamra za sikukuu. Lakini kubwa zaidi ambalo limefanyika kwa Fiston Kalala Mayele na Irene Uwoya ni kutangaza maduka ya GSM kwa ajili ya watoto au wazazi kupata nguo za sikukuu za watoto wao, na hata watu wazima wanaweza kwenda kufanya shopping kwenye maduka ya GSM ambayo yanapatikana katika jiji la Dar es Salaam. Na hilo ndilo kubwa ambalo lilikuwa linasababisha kuonekana kwa video clip ile ambayo ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini siku hii ya leo Haji Sunday Manara ameweza kuposti picha ya Fiston Kalala Mayele akiwa na watoto hawa ambao wanaonekana kwenye picha hizi, na akaweza kuandika caption ifuatayo kwamba je, kwani ikiwa kweli kuna kuwa na ubaya gani? Yani anamaanisha kwamba kutokana na story ambayo ilikuwa inaonekana siku ile ya jana ambayo ilisambaa sana, kwamba ikionyesha Fiston Kalala Mayele wakiwa kwenye gari na Irene Uwoya, inaonekana kwamba wengi walitafsiri wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, kwamba Irene Uwoya yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na star huyu wa Young Africans. Ikumbukwe mtoto wa Irene Uwoya ni mtoto wa marehemu star mchezaji wa mpira marehemu Ndikumana, alikuwa ni Mrundi huyu, ndiye Irene Uwoya ambaye aliweza kuzaa naye mtoto yule. Lakini ilizua mtafaruku mkubwa au ilizua taharuki kubwa kwa Watanzania ambao tayari walikuwa hawajajua hiki ambacho kinaendelea baina ya Fiston Kalala Mayele na Irene Uwoya, wapo kwenye tangazo la Christmas kwa ajili ya maduka ya GSM. Hiyo ndio taarifa kamili ambayo ipo juu ya hiki ambacho kinaendelea. Lakini Fiston Kalala Mayele mwenyewe ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika tangazo la haya maduka GSM ambayo yanapatikana katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya wazazi kujiandaa na msimu wa Christmas na mwaka mpya, waende wakafanyie shopping watoto wao, sio kwamba wana mahusiano na Irene Uwoya. Hilo likukae kichwani na utambue kwamba hizi ni picha za tangazo na ile video walikuwa wakielekea location kupiga picha hizi. Kwa taarifa na updates mbalimbali za michezo ambazo zinakuwa zinajiri, endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5 ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali, na unaweza kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, jina ni moja tu, Mwamba 5.